Shirika la Posta Tanzania limeendelea kujipambanua kutoa huduma bora kwa wateja wake kutokana na maendeleo ya teknolojia za kisasa. Liku Madaki ni meneja wa mkoa wa Mbeya, anaeleza shughuli mbalimbali zinazofanywa na shirika la Posta ikiwa ni wiki ya maadhimisho ya huduma kwa wateja.
Langu naitwa Liku Madaki, ni meneja wa shirika la Posta mkoa wa Mbeya. Shirika la Posta ni shirika la kiserikali kwa 100% na tunahudumia wananchi ndani na nje ya nchi. Tuna mtandao mkubwa katika Tanzania na tumeungana na nchi zaidi ya 189 katika Umoja wa Posta Duniani. Katika wiki hii ya wateja, shirika la Posta limejipanga kuelezea huduma zake, lakini pia kuhudumia wateja kwa kiwango cha juu, kwa sababu sisi kama shirika core value yetu ya kwanza ni customer first. Kwa hiyo tunatamani yule mteja tumhudumie kwa kiwango cha juu, apate huduma inayostahili. Tunazo huduma za aina mbalimbali. Tuna huduma ya barua ambayo ni core business kwetu. Huduma ya barua, tunasafirisha barua ndani na nje ya nchi. Lakini pia ndani ya huduma ya barua tuna usafirishaji wa mizigo mikubwa tunaita post cargo, ambayo tunasafirisha mizigo ya vyakula, mbolea, vitu mbalimbali kama vile uhamisho wa majumbani, vifaa vya maofisini na vifaa vya majumbani kwa kutumia magari yetu. Tunayo magari ya size tofauti tofauti, tuna gari kuanzia ndogo mpaka gari kubwa kabisa. Kwa hiyo tunaweza tukakufikia na kukuhudumia kwa ile huduma unayotaka. Lakini pia tunazo huduma za EMS ambazo ni huduma ya haraka. Tunasafirisha barua ndani na nje ya nchi na tunampelekea mteja mpaka mahali alipo, na kufuatia mfumo wa anwani za makazi ambao nchi imefanya katika maeneo yote ya makazi ya watu, inaturahisishia sisi zaidi kazi yetu ya usambazaji wa barua. Kwa hiyo tunamfikia mtu mpaka nyumbani kwake kwa kupitia mfumo wa anwani ya makazi. Lakini pia tunayo huduma zetu nyingine ambazo tunazifanya katika internet cafe zetu, ambazo tunafanya huduma za usajili mbalimbali. Tuna mikataba na makampuni tofauti tofauti kwa ajili ya huduma za kimtandao, lakini pia huduma za serikali zinatolewa katika internet cafe zetu. Tunazo huduma za LATRA, tunazo huduma za kuomba passport, tunazo huduma za RITA na huduma nyingine mbalimbali ikiwemo bodi ya mkopo, watoto wanaoomba mikopo ya elimu ya juu, lakini watu wanaosajiliwa kwa ajili ya kufanya mitihani ya kujitegemea na huduma nyingine. Lakini pia tunazo huduma za Bureau de Change katika kituo cha Mbeya na Tunduma, ambako tunabadilisha pesa za kigeni kwa rate ambazo ziko favorable kabisa kwa wananchi. Lakini pia tuna huduma za kusafirisha sampuli za kimaabara ambapo tumeingia mikataba na Wizara ya Afya. Tunasafirisha sampuli za maabara kutoka katika vituo mbalimbali na kuzipeleka maabara na kurudisha majibu kwa wateja. Tunazo huduma nyingi ambazo tunatamani wananchi wafike ofisini kwetu na kuzitambua huduma hizo na kuzitumia.
Nao baadhi ya watumishi wa shirika la Posta Mbeya wanaeleza namna wanavyotekeleza majukumu yao ya kila siku.
Naitwa Patrick Sanga, msafirishaji wa sampuli na vifurushi mbalimbali kutoka shirika la Posta. Hii hamna changamoto yoyote, ila tu hii kazi nimeanza mnamo 2012. Kwa hiyo ni mzoefu sana kwenye usafirishaji wa barua, EMS, register na kila kitu.
Kwa jina naitwa Fredi Mwasage. Mimi ni msafirishaji na deliver barua kuwafikishia wateja, kwa sababu hizi barua zinatakiwa zifike kwa wakati. Unahakikisha mzigo unaingiza kwenye delivery, afu unafikisha salama, afu unamsainisha mteja. Unapofika mahala penye husika na saini, anakuwa na yeye ameamini kwamba mzigo umemfikia kwa wakati.
Asante. Kwa majina naitwa Consalva Mbilango, nafanya kazi katika shirika la Posta mkoa wa Mbeya. Nipo katika kitengo cha cargo. Huduma zitolewazo katika kitengo hiki cha cargo ni kusafirisha mizigo mikubwa, na tunasafirisha katika mikoa yote. Tunasafirisha vitanda, yaani uhamisho, mtu kama anahama. Lakini pia tunasafirisha vipeto vidogo vidogo kama vyakula, michele, viazi. Mtu kama anataka kutuma kwenda mikoa tofauti tofauti, tunamsafirishia.
Kidawa Ali, natokea Posta, niko Posta EPO. Mimi nahudumia kazi za EMS na accept kutoka counter, nafanya delivery ya barua, pia nashughulikia na mambo ya bodi ya mikopo, wanafunzi wanaomba bodi ya mikopo, na kazi zote za hapa Posta nafanya.
Kuna huduma pia ya cargo, parcel, pia register, tunafanya huduma hizo. Karibu sana wateja. Sasa hivi posta iko kidijitali zaidi, kwa hiyo huduma zetu zimeboreshwa. Karibu sana, karibuni sana.
Kwa jina naitwa Mrs. Upendo Mwambene, ni karani wa posta, nipo hapa kaunta nikihudumia wateja wa EMS, wateja wa rejista, wateja wanaochukua pesa Western Union, wanaochukua na kutuma na kudeliver mizigo inayotoka nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania.
Jina naitwa Mrs. Dines Ndanzi, niko kitengo cha barua supervisor. Kitengo hiki cha barua huko tunahusika na mambo mengi, upokeaji wa mifuko kutoka sehemu mbalimbali na kutuma mifuko kwenda sehemu mbalimbali. Na pia tunahusika na kwa ajili ya maboksi, watu wanaohitaji maboksi, maboksi tunayo kwa wingi, mtu akija anapata siku hiyo hiyo boksi lake. Hatuna ubabaishaji wa kuchelewesha boksi. Kwa hiyo kwa huduma hii ya kwetu ya barua, huduma ya barua au huduma ya kuwa na boksi mtu ni muhimu sana, kwa sababu tunaona wengi sasa hivi wanafuatilia maboksi, kwa sababu huwezi kufanya kitu chochote kama mambo ya TRA, mambo ya nini bila kuwa na box number. Kwa hiyo maboksi tunayo mengi, watu waje wajipatie maboksi.
Jina naitwa Rosia James Mwanasenga, niko kitengo cha EMS. Kitengo hiki kinahusika na utumaji wa barua, barua zetu za haraka. Kwa hiyo ninawasihi wateja wetu watumie huduma hizi za EMS kwa sababu ni huduma ambazo ni sahihi na salama na ni huduma ambayo inafikisha barua yako kwa haraka. Pia ninawashauri wateja wote watumie hii huduma kwa sababu ni huduma ambayo ni salama zaidi. Kwa hiyo unapotuma hiyo huduma ya EMS, unatuma barua yako inafika kwa wakati. Pia mteja inapofika huduma hii, barua hizi zinapofika ofisi husika, anapigiwa simu. Kama ni huduma ameandika barua yake kwa usahihi zaidi na kwa geographical address, kwa huduma ya EMS huwa tunapeleka mahali pale anapopatikana.
Naitwa Otilia Mbele, ni msimamizi wa shughuli za wakala za posta ambazo zinajumuisha, inaitwa ni First Department ambayo inajumuisha shughuli zote za wakala, ni ambazo ni shughuli za kifedha, shughuli za kibenki, kama vile tuna huduma ya wakala wa benki ya posta, tuna huduma ya wakala wa CRDB, tuna huduma wa wakala wa Equity, ni mawakala pia wa tiketi za ndege, sisi pia tunakata tiketi za ndege. Pia tunafanya wakala wa Bureau de Change, tuna bima, tunakata bima za magari, za pikipiki na benki nyingine NBC. Na shughuli zingine kama NECTA pia ni wakala. Tuna kama watoto wanataka kujisajili mitihani, hiyo nayo ni shughuli zetu za wakala za posta ambazo tunafanya na posta.
Aidha, wateja wanaeleza huduma wanazozipata kupitia shirika la Posta.
Yangu naitwa Josea Mwakikesile. Ni mteja wa huduma zitolewazo na shirika la Posta Tanzania. Kwa leo hii hapa nimekuja kuhudumiwa na huduma za EMS, lakini sio leo tu, ni huduma nyingi ambazo zinatolewa na shirika la Posta. Nilisafirisha mizigo yangu kwa huduma ya Post Cargo kwenda mkoa wa Dar es Salaam kwa ndugu zangu, ilifika salama. Kwa hiyo nashukuru shirika la Posta linafanya huduma vizuri, na nawasihi wananchi wengine watembelee ofisi za Posta mkoa wa Mbeya na Tanzania nzima kwa ajili ya kupata huduma hizo nzuri na kwa uhakika zaidi, na ni huduma nyingi zitolewazo ambazo tunahudumiwa katika kaunta hizi za Posta ambazo zinapendeza.
Aha, kwa jina naitwa Ahmed Abdalla Chinenda, natokea Iwambi, nimekuja kubadilisha boksi. Kwa hiyo nashukuru nimepata huduma mzuri. Kusema kweli Posta sasa hivi wana huduma mzuri sana. Kadri siku zinavyoenda wanaboresha vizuri sana.
Shirika la Posta nchini ni moja mashirika makongwe nchini. Licha ya mabadiliko ya teknolojia, shirika hilo limezidi kujiimarisha siku hadi siku, hasa baada ya maboresho ya anwani za makazi ambapo barua au vifurushi unaletewa hadi nyumbani kwako.